Mwanamke ni lazima awe mtii kwa mumewe, na kazi ya mwanaume ni kumpenda nani? Kumpenda mkewe. Usinione mimi nimedumu huu mwaka unaenda wa 22 kwenye ndoa kwamba ni rahisi sana. Wewe sio rahisi hivyo, lakini ni rahisi kama utazingatia upande wa mwanamke ukiwa mtii na mwanaume akimpenda mke wake. Mimi nimeweza kudumu mpaka leo ni kwa sababu tu ya utii. Sio kwamba mimi ni mzuri sana kwa Siza, ni wa kawaida sana, lakini kilichoniweka pale ni utii. Na hata na mimi sio kwamba Siza ni mzuri sana, lakini kilichoniweka kwake ni upendo wake. Lakini asingekuwa ananipenda, sidhani kama mimi ningekuwepo kwake mpaka leo. Na hata yeye nisingekuwa na mtii, sidhani kama na mimi na yeye angekuwa na mimi mpaka leo. Hivi vitu viwili ukiviweza kwenye ndoa yako, ndoa kwako ni rahisi sana kabisa. Kwa sababu wanawake sisi tuna vijeuri fulani hivi vya kutosha kabisa. Ndio maana tu wanaume wameambiwa mapema, kaeni na wake zenu kwa sababu ni chombo. Mimi nakataa, sio dhaifu. Sijui wewe. Kwa hiyo napenda Pastor Elki tufundishane maisha. Unajua mistari tumesoma sana sana sana, lakini katika mistari hii bado pia kuna maisha. Yapo maisha tunayoyaishi, na maisha yenyewe ndio Kristo mwenyewe. Wewe ni Kristo kabisa, lakini je, ni Kristo yule ambaye unaishi yale maisha ya Kikristo? Ndoa zetu tunazilinda wenyewe, tunazilinda wenyewe. Hakuna mtu atakuja kukutengenezea ndoa yako, bali ndoa yako inatengenezwa na wewe mwenyewe. Na maisha haya ili yawe rahisi kwa kila mmoja, yanaanzia kwenye fikra zako. Unawaza nini? Unafikiria nini? Unaishi nini? Lakini siku zote kubali mawazo yako yatawaliwe na upendo. Upendo peke yake ndio unakupa wewe kujiamini, unakupa wewe kuwa jasiri, unakupa wewe kuwa mvumilivu, inakupa wewe kuheshimiana, inakupa wewe kukubalika na kupendwa na kila mmoja aliyoko chini ya jua hili. Na upendo haufundishwi. Upendo unautengeneza mwenyewe. Upendo unaujenga wewe mwenyewe. Mimi siku zote huwa sipendi mtu anakuja analia kuhusu ndoa yake. Sipendagi, niwaambie ukweli kabisa. Sipendi. We kama unaharibu, rekebisha mwenyewe. Jua wapi unakosea. Kwa nini mume wako ana michomoko nje? Kwa nini mume wako atamani kurudi nyumbani kukaa na wewe? Ukishajua na ukaenenda vile mume wako anapenda, nakwambiaje, mume wako hata ikifika saa 6 yeye anafikiri ni saa 12, anawahi kurudi nyumbani. Wakina mama tupo? Wakina mama mlioko hapa mpo? Sipendi kuona mama analialia anaachwa. Sipendi. Kwa sababu maamuzi ya wapenda nao ni ya watu hawa. Akiingia mtu wa tatu, imekula kwako. Kwa sababu yule unayekwenda kumwambia inawezekana naye ndio anamtaka mume wako, au yeye ndio anakutaka wewe mwanamke. Tengeneza mwenyewe chumbani kwako. Tunakubaliana ndugu zangu? Walokole wengi ndoa zenu hazipo. Ukikaa kwenye makanisa utaona walokole wakina mama ndio wengi makanisani, kila mtu analia kivyake, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu. Wewe, ndoa inalindwa na wewe mwenyewe, ndoa unaitengeneza wewe mwenyewe. Tuwache biashara za mchungaji wangu kasema, na mume wangu kasema. Alafu Pendeza kabisa vile mume wako anataka, sio vile mchungaji anataka. Mradi tu usitukae uchi, usivae mavazi ambayo hata wewe mwenyewe unakuwa hujiamini amini. Ila mtii mume wako. Narudia tena, mama ulioko hapa, mtii mume wako. Ndio maana uliachana na baba yako, ukaachana na mama yako, ukaambatana na mume wako. Hamkuwa tena wawili, mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo biashara pia za familia, wazazi, mashangazi, mawifi, madadi, kuingilia ndoa za watu, hapana. Alimpenda jinsi alivyo, hata kama hakusoma alimpenda hivyo hivyo kwa sababu ya utii wake, sio kitu kingine. Tunaelewana ndugu zangu? Wakina mama, tuzilinde ndoa zetu wenyewe. Sipendi kuona mwanamke analia. Wewe ni jeshi kubwa, wewe ni waziri wa mambo ya ndani. Ndoa yako utaijenga mwenyewe, ndoa yako utailinda mwenyewe. Ndoa yako ikibomoka umeivunja mwenyewe. Kuna wengine hapa ndoa ikiwa kidogo tu amesha kwenda huku na kule vimeshindikana, kawai mahakamani, anataka talaka. Akipewa talaka mwanaume kesho anaoa mwanamke mwingine, unaanza kulia, oh, mimi ulitumwa. Talaka yako hiyo, chapa lapa. Jamaa anavuta kifaa kingine. Tusipende kuwa tunakimbilia mahakamani. Mwanaume huwa hajaribiwi. Mwanaume kiberiti huwa kimejaa. Usimjaribu mwanaume. Tuache kutishatisha wanaume wa kina mama. Ulishaingia kwake ukazaa naye ukawa na watoto. Wewe mwanamke unakuwaga jioni, mwanaume anabakigi kuwa asubuhi. Upo hapo? Mwanamume hajawahi kuwa jioni. Wakina mama, tuzipende ndoa zetu. Wakina mama, tuwe watii, lakini pia na wakina baba muwapende wake zenu. Habari ya udikteta, mimi ndio mwanaume, mimi ndio kichwa cha familia. Ni kweli tunajua kichwa cha familia, lakini nipende tu jinsi nilivyo, nipende tu. Ni kweli tunakwaza sana, tunakera sana sana tu. Hata mimi sio kwamba simkeri mume wangu, namkera sana tu, lakini ananipenda jinsi nilivyo, kwa sababu alishanichagua kwamba hatutakaa tuachane mpaka kifo kitakapokuja kututenganisha. Na kikinitenganisha mimi nikilala asubuhi aoe tu, mimi hainisumbui. Hello, hello. Ila jamani, tusiwaumize waume zetu ili maisha yaweze kwenda. Cha msingi, narudia tena, utii ni kitu cha msingi kwa mume wako. Mpende mume wako mpaka watu washangae. Umebarikiwa sana.